Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi cha awamu ya sita, halmashauri ya mji wa Tunduma imeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 38 ambazo zimetekeleza shughuli mbalimbali za miradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na waandishi wa habari, katika utekelezaji huo halmashauri ya mji wa Tunduma imeweza kupata mafanikio mengi kupitia sekta mbalimbali, tukianza na sekta ya elimu. Kwa upande wa elimu ya msingi, halmashauri ya mji kabla ya serikali ya awamu ya sita shule za msingi zilizokuwepo zilikuwa 25 tu, lakini hadi sasa halmashauri ya mji wa Tunduma ina jumla ya shule 52 za msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waandishi wa habari, ongezeko hili linatokana na fedha hizo ambazo mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea katika mji wetu wa Tunduma, ambapo kwa mwaka uliopita tu tumeweza kujenga shule mbili mpya. Hizi shule zipo katika kiwango cha ubora kabisa na wanafunzi wameanza kusoma katika shule hizo mbili. Tumefanikiwa kuwahamisha wanafunzi waliokuwa wanasoma katika shule mbalimbali na tumeweza kuwapunguzia umbali pamoja na mrundikano ambao ulikuwepo katika shule zingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa vyumba vya madarasa tulikuwa na vyumba 350, lakini kwa sasa hivi tuna jumla ya vyumba vya madarasa 510. Kwa kweli ni hatua kubwa ambayo imefanyika chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.